Hey guys, mambo vipi? This is Urban Fresh with Sechelela Mazanda. And today kwenye Urban Fresh tuna story ya kumhusu msanii Lance Bass ambaye alimponda mshikaji wake Justin Timberlake baada ya kumpigia kwa mtandao wa FaceTime, ambapo Justin Timberlake hakupokea simu ya Lance. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Lance Bass alipost video ikimwonyesha akiwapigia washikaji zake wakati wana celebrate 20th anniversary ya album yao ya 4 iitwayo Celebrity ambayo iliachiliwa July 24th, 2001. On his caption akaandika, "To celebrate, let's check in with the fellas." Akampigia Chris Kirkpatrick, Joey Fatone and JC ambao walipokea, na Lance akawa anawazingua kuwa yuko busy, then anakata simu, but alipompigia JT hakupokea simu yake kwamba alikuwa busy. Anyway, kutopatikana kwa JT wasn't anything personal, and JT akacomment kwenye post ya Lance akaandika, "Once those babies show up, your unavailability will all make sense, bro," with 3 laughing crying emojis. Well, yeah, Lance anatarajia kupata twins very soon. And later, Lance akapost tena kwenye TikTok video clip akicheza, and juu yake akaandika, "When JT finally responds to my text." Well, since its release, album ya Celebrity ameuza zaidi ya milioni 5, yani kopi milioni 5. Na kwa wiki 43 imekuwa on the Billboard 200 chart ikishika namba 1 in August 2001. Yes, story yetu ya pili ni msanii kutoka Marekani, Philadelphia, Lil Uzi Vert amechora tattoo kwenye ulimi wake na kupost kwenye mtandao wa Instagram. Tattoo hiyo ambayo ameichora katikati ya ulimi wake imezua gumzo sana, kama ile diamond ambayo aliweka kwenye paji la uso wake ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 24, sawa na bilioni 55. Yani msanii huyo ambaye aliperform kwenye tamasha la mziki liitwalo Rolling Loud amewashangaza zaidi mashabiki zake baada ya pia kutangaza anataka kununua sayari yake ambayo ina ukubwa mara mbili zaidi ya sayari ya Jupiter. Rafiki yake aitwaye Grimes ambaye pia ni msanii aliweka wazi nia hiyo ya Uzi kununua sayari iitwayo WASP 127b na kuwa binadamu wa kwanza kununua sayari hiyo. Anyway, on to the last one but not the least, Iggy Azalea amekuja juu kwenye mitandao yake ya kijamii na kuamua kubadili namna ya kupost kwenye page yake ya Instagram, kutompost tena mtoto wake baada ya commenters kucomment rude kwenye picha ya mtoto wa Iggy ambayo alimpost mtoto wake Baby Onyx wa mwaka mmoja akitambaa akiwa amevaa costume ya green dinosaur, ambapo Iggy akaandika caption, "His outfit of choice today." Baada ya kupost, watu wakacomment vibaya kumponda Baby Onyx, ambapo Iggy akaja juu kumtetea mtoto wake juu ya vazi lake alilomvalisha na kurushiana maneno na hao commenters ambao walisema kuwa ya Iggy angemvalisha mwanaye vizuri kama angekuwa anamvalisha na kumpiga picha baada ya kumvalisha mwanaye kuwa kama kituko. So Iggy akaandika, "My child is not a sub-brand for his father's fans to obsess over or clown on, because the reality is that y'all don't like his mom." Akaongeza kuandika akisema, "You think it's cute to be rude about a baby and what funny stuff he wears? Know that I will smack you in person and so will his dad." Baada ya kupokea commenters, Iggy akazima comments na kufuta post hiyo akiona ni right decision in regards to her son's safety and well-being. And that was it. This is Urban Fresh. Shout out to Billy Stores. Na pia don't forget to subscribe on our YouTube channel, Furaha TV. Right there, click that button. Na pia follow us on our social media accounts zote. This is a wrap and we out.